Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Ni Junior tena. Nataka niongee habari ambayo ni ya muhimu kabisa katika maisha yako hapo ulipo. Mungu aweze kukubariki wakati unaendelea kutazama kipindi hiki tunapoendelea hapo mbele, na ubarikiwe. Kwamba sometime watu hulia sana, watu hupitia shida, watu huteseka, watu hupitia mahangaiko mengi, lakini nayo message ya kukwambia kwamba shetani yuko, nayo message ya kukwambia kwamba uchawi uko, nayo message ya kukwambia kwamba uganga huko, my friend, mtazamaji wangu, na ni kitu ambacho nimefanya utafiti, ni kitu ambacho nimefanya utafiti mpaka nikajua kwamba uchawi uko, uganga uko. Na ningependa hapo ulipo ukae ukijua kwamba mapepo hayawezi yakakubali maisha yako kwenda mbele. Uchawi hauwezi ukaruhusu wewe maisha yako kwenda mbele. Waganga hawawezi wakaruhusu maisha yako kuendelea mbele. Maadui hawawezi wakakubali maisha yako kuendelea mbele. Nataka niongee nini, mtazamaji wangu? Kwamba shetani hukaa ndani ya mwanadamu. Shetani hufanya mwanadamu kuwa mnyama. Shetani hufanya mwanadamu kuwa mtu mwingine hatari sana kwa ajili ya kuangamiza wengine. Shetani hutumia mwanadamu kwa ajili ya kuchinja watu. Shetani hutumia mwanadamu kwa ajili ya kuua mtu. Shetani hutumia mwanadamu kwa ajili ya kukorogea mtu sumu. Shetani hutumia mtu kwa ajili ya kusababisha ndoa yako kukatika. Shetani hutumia mtu kwa ajili ya kumake sure kwamba umekosa mke na umekosa mume. Shetani hu make sure kwamba umefutwa kazi hapo kazini. Shetani hutumia mwanadamu ku make sure ya kwamba umekosa ploti ambayo uliyoinunua wewe mwenyewe. Shetani hu make sure ya kwamba ametumia mwanadamu ku make sure kwamba haujalea mtoto katika maisha yako. Shetani hu make sure kwamba kwa mwanadamu hajakosa kufanikiwa hata sekunde moja. Huenda umekuwa ukipitia mambo ambayo nayatamka hapa kwamba maisha yako imekuwa ni ngumu, maisha yako imekuwa hard kwa ajili ya kupata kazi, maisha yako imekuwa hard kwa ajili ya kupata chakula, maisha yako imekuwa hard kwa ajili ya kuajiriwa kazi, maisha yako imekuwa hard kwa ajili ya kufungua biashara, maisha yako imekuwa hard kwa ajili ya kujenga nyumba kubwa, maisha yako imekuwa hard kwa ajili ya kununua gari ambalo ulikuwa na maono kwamba utanunua, maisha yako imekuwa hard sana kwa ajili ya kuzaa mtoto wa kiume, maisha yako imekuwa hard sana kwa ajili ya kulea mtoto wa kike. Mtazamaji wangu, nataka nikwambie kwamba shetani hufanya kazi kubwa sana kwa wanadamu ambao hawajatambua Kristo Yesu kwa ukuu wake. Shetani hu make sure kwamba ametumia mwanadamu kumregesha nyuma, kumregesha nyuma. Huenda jamii yenu kuna mahali shetani anafanya kazi kwa ajili ya kuregesha maisha yako nyuma ama maisha yenu nyuma. Niko hapa kwa ajili ya kudeclare kwamba Mungu aweze kukutetea katika maisha yako. Mungu aweze kukutetea katika nyumba yako. Mungu aweze kukutetea, my brother, my sister. Shetani anayevamia maisha kwenu, shetani anayevamia maisha kwako aweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo, na apigwe na radi ya Bwana hapo alipo, ili hayo magonjwa yakamregelee mwenyewe, hizo shida na taabu na mahangaiko ikamrudie mwenyewe. Ndio maana sometime napenda kusema kwamba back to sender, back to sender, back to sender, yani miungu yao back to sender, uchawi wao back to sender, yani chochote ambacho unafanyiziwa ambacho si cha kwako kikaweze kuwarudia wenyewe. Niko hapa Junior kwa ajili ya kutangaza kwamba mapepo na uchawi na uganga na urogi ukarudi kwao katika jina la Yesu Kristo. Wewe si mtu wa kukosa nyumba, wewe si mtu wa kukosa biashara, wewe si mtu wa kukosa kujenga, wewe si mtu wa kukosa mke, wewe si mtu wa kukosa mwanaume, wewe si mtu wa kukosa kusoma, wewe si mtu wa kukosa kuajiriwa kazi. I'm telling you my brother, my sister, kwamba wewe si mtu wa kukosa baraka za Mungu. Mungu yuko na baraka zake. Wakati unampokea, wakati unaanza kutembea na anointing, wakati unaanza kutembea na favor, wakati unatembea na nyota ya Mungu, kila kitu chake kitakufikia, kila kitu chake utakipokea. Naongea na wewe mtazamaji wangu, huenda uko hapo my brother, my sister, na unapitia shida nyingi, kazi umekosa, mafanikio yako haiendi sawa, biashara yako haiendi sawa, huenda baba yako ako na magonjwa fulani, huenda kuna uvimbe fulani katika maisha ya kwenu, mtu fulani anagonjeka, ama ni wewe ambaye unanitazama hapo kwamba kuna uvimbe fulani katika maisha yako. Mungu amenituma hapa nije nikwambie kwamba sasa hivi inaenda kurudi kwao hiyo uvimbe ambao Mungu ananiambia kwamba uko nao ukaweze kurudi kwao. Kuna watu wanatembea na uvimbe wa shingo, kuna watu wanatembea na uvimbe wa masikio, uvimbe wa macho. Juzi nikakutana na mtu amegonjeka macho mpaka anaambiwa aende x-ray, aende apasuliwe hiyo macho, sijui ifanyiwe nini whatever. Nataka nitangaze kwamba shetani hufanya kazi kwa mwanadamu ili kwamba maisha yake iweze kurudi nyuma, lakini naye Mungu tunayemwabudu, Mungu ninayempenda, Mungu ninayemuomba usiku na mchana, yeye hujibu maombi hata nikiwa mtaani, yeye hujibu maombi hata nikiwa kwangu kwa nyumba, yeye hujibu maombi hata nikiwa kwa tauni kubwa kama Nairobi, Mombasa, Kisumu, Bungoma, Tanzania, nikiwa hata maeneo ya nje ya Uganda. Mungu hujibu tu maombi, my brother, my sister. Nataka nitangaze jambo hapo ulipo kwamba wewe sura uko nayo nzuri, wewe hata maumbile figa uko nayo, wengine wanatajanga figa, figa uko nayo my brother, figa uko nayo my sister, uko wewe mwenyewe hata ninapoangalia katika ulimwengu wa kiroho, wewe ni mtu handsome hapo ulipo, lakini kuna matatizo ya shetani ambayo hajapenda, ambayo ameyabeba mwenyewe, sijui ametumia karai ama besheni kukuja kuyamwaga kwa maisha yako, kukuja kuyamwaga kwa nyumba yako, na ndio maana familia yenu imeishi kulia shida, familia yenu imeishi kulia matatizo. Kusomesha tu watoto imekuwa ni balaa, yani kufungua biashara imekuwa ni balaa, yani kununua ploti imekuwa ni balaa. Niko hapa mimi Junior kwa ajili ya kudeclare chochote chenu ambacho kimekamatwa, chochote chenu ambacho kimefungwa, chochote chenu ambacho kimerogwa, ninatangaza na ninadeclare in the mighty name of Jesus ya kwamba jioni ya leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, Mungu akatende jambo hapo ulipo. Mungu akatende jambo kwa hilo gari, Mungu akatende jambo kwa hiyo ofisi, Mungu akatende jambo kwa hiyo nyumba, Mungu akatende jambo kwa hicho kibanda, Mungu akatende jambo kwa hiyo saluni, hiyo M-Pesa. Ninatangaza nguvu zake Bwana zikaweze kushuka hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi naongea na mtu ukiwa maeneo ya wapi, lakini Mungu amenituma Junior, nikiwa Junior hivi nitangaze neema na favor hapo ulipo in the mighty name of Jesus, kwamba chochote ambacho waliroga kwa maisha yenu, huenda waliroga familia yenu, huenda waliroga nyumba yenu, huenda waliroga mama yako na akafariki, waliroga your sister, waliroga your brother na akafariki. Niko hapa kwa kutangaza ya kwamba kile ambacho kiliua mtu kwenu hakitaua wewe in the mighty name of Jesus. Wengine wako na kasumba ya kugonjeka kansa na kansa inawaua. Wengine wako na kasumba ya kugonjeka malaria na malaria inawaua. Wengine wanagonjeka ukimwi na ukimwi unawaua. Wengine wanagonjeka pressure na pressure inawaua. Magonjwa aina mbalimbali, arthritis imewakula, arthritis imewakula katika maisha yenu. Niko hapa kwa ajili ya kutangaza in the mighty name of Jesus, chochote ambacho walirusha kwa familia yenu jioni ya leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, ninatangaza baraka katika jina la Yesu. My brother, na kutangazia baraka. My sister, na kutangazia baraka. Mzee, mama ambao unatazama video hii na kipindi hiki, wakati unaendelea kutazama Junior, natangaza baraka hapo ulipo in the mighty name of Jesus. Haijalishi ni kampuni gani imekufuta kazi, lakini nguvu za Bwana zikishuka hapo, basi ukaitwe kazi katika jina la Yesu Kristo. Natangaza hii neema ikakufikie hapo, natangaza hii nguvu ikakupitia hapo, nguvu za Bwana zikaweze kushuka hapo na ukaweze kupona, ukaweze kufanikiwa katika maisha yako. Mtazamaji wangu, ni mimi Junior. Elewa kwamba huu ni mtandao, siwezi ongea zaidi na siwezi ongea sana because watu huwako na shughuli mbalimbali. Ungependa kunipigia simu tuweze kuongea mambo mawili ambayo Jehova ameniambia niyatamke hapa. Nipigie simu kwa hiyo namba na usubscribe hii video na ulike video hii na unipigie simu kwa more information. Tutaongea mambo mengi, lakini kabla sijamaliza nataka nikwambie jambo hili my brother, kwamba Mungu akutende mema, Mungu akuokoe, Mungu akufanikishe siku ya leo, wiki hii, mwezi huu. Mungu akupe baraka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea tu baraka za Bwana, pokea tu neema ya Bwana, pokea tu nguvu za Bwana. Maandiko inasemaje? Na tufurahie katika Bwana. Tumfurahie, tufurahie katika Bwana. Soma kitabu cha Zaburi 150. Maandiko inasema kwamba tumfurahie Mungu kwa ajili ya kusherekea na kushangilia na sifa zake tumpatie. Piga vinubi, piga kengele, piga virimbi, piga chochote ambacho kiko hapo, hata kama ni gitaa. Shangilia Jehova because amekupa uzima na uwezo katika maisha yako. Angalia watu huanguka ajali barabarani, unapata ni wasichana wenyewe wazuri, mama mwenyewe mzuri, mzee wa mwenyewe mzuri, lakini anapanda gari anaenda anaanguka, gari inamuua, ndege inaua watu, watu wanakufia.
Amen.
Barabarani, watu wanakufia kwa ndege. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Niko hapa kwa ajili ya kusema Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Jehova anakupenda, Elshadai anakupenda, Mungu wangu anakupenda. Katika jina la Yesu Kristo, pokea tu neema hii wakati unanipigia simu, wakati unapiga simu, Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikutabirie siku ya leo kwamba wiki hii pokea neema ya ujauzito. Wiki hii pokea neema ya kuajiriwa kazi. Wiki hii pokea pesa kwa mikono yako. Wiki hii pokea nyumba kwa mikono yako. Wiki hii pokea baraka za Bwana kwa mikono yako. Wiki hii na mwezi huu pokea mambo mazuri hapo ulipo. Pokea mambo mazuri hapo ulipo. Pokea mambo mazuri hapo ulipo. Narudia tena, pokea mambo mazuri hapo ulipo. Pokea mambo mazuri hapo ulipo. In the mighty name of Jesus Christ. Haijalishi umesoma mpaka wapi, na haijalishi hujasoma, lakini pokea tu haya mambo mazuri, maana maandiko inasemaje? Mungu ni Mungu wa wote. Mungu ni Mungu wa viwete. Mungu ni Mungu wa vipofu. Mungu ni Mungu wa wendazimu. Mungu ni Mungu wa watu ambao wako sawa, watu ambao wako na akili timamu na wale ambao akili ambayo imepotea. Mungu ni Mungu wa wote. Soma Bible, understand the Bible. Inasema Mungu ni Mungu wa wote, na niko hapa kwa ajili ya kukwambia Mungu anayenipenda mimi akakupende na akakupandisha level ya juu, level ya ajabu, mpaka majirani na marafiki wako wabaki kushangaa ni wapi uliendea ili magonjwa yakakuachilia, ni wapi ulienda ndio ukapata kazi, ni wapi ulienda ndio ukapata ndoa, ni wapi ulienda ndio ukapata maisha mazuri ambayo uko nayo, manguo ukashone nguo kila material katika maisha yako, ukang'are, nywele ukasonge vizuri. Wewe my sister, wewe si mtu wa kutembea chwara chwara eti umekaliwa na maadui na mashetani na uchawi. Hapana, Mungu akakutende mema, akakupatie maisha mazuri hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nimemwombea my sister, nimemwombea my brother, nimemwombea huyu ndugu yangu, huyu babangu, huyu mamangu hapa alipo, anapoendelea kutazama video hizi na hii channel ikaweze kuwabariki watu wote in the mighty name of Jesus. Watu wako wakapokea tu baraka usiku usiku, mchana, asubuhi, na lunch hour, watu wako wakafanikiwe, wakapone katika jina la Yesu Kristo. Ninawapenda wote watu, mashabiki wangu wa Nairobi, mashabiki wangu wa Mombasa, mashabiki wangu wa nje ya nchi. Mungu awatende mema, hata kama unaishi Lebanon, Mungu akutende mema. South Africa, Uganda, Tanzania, Asia, Congo, Burundi, Mungu awatende mambo mema. Kenya, napenda Kenya, napenda Kenya by the way, napenda Kenya maana mimi ni Mkenya. Wakenya wangu, Mungu awatende mambo mema, Mungu akawapeleke kiwango cha juu. Chukua namba yangu ya simu iko hapo chini, unaweza ukaingia YouTube hii na ukasubscribe KEN Junior Wesonga, na ukaingia katika Facebook yako uka search hilo jina na uka like, then unaweza ukatuma comment hapo kama wengine wale ambao na advice, Mungu akaweze kuwabariki. Wale ambao nawaombea, Mungu azidi kuwaponya. Na mimi hapa pia nazidi kukuombea usiku na mchana. Usilale njaa, pokea neema hii ya utajiri na favor na baraka hapo ulipo in the mighty name of Jesus. I love you so much, I love you so much, I love you so much. Ladies and gentlemen, ninawapenda wote sana. Karibuni tena hapo baadaye wakati nitakuwa live tena, tuendelee kuwa pamoja, kubarikiwa pamoja, na Mungu akutende mambo mema. Thank you. Amen.